Vaa kanzu ni ya Waislamu. Wewe hujui maandiko tu na ni uvivu wa kusoma. Qur'ani inaeleza iko wazi. Lakini pia kitabu cha Luka sura ile ya 3 mstari wa 11 nayo inaweka wazi na inaonyesha kwamba kanzu ni za Wasabato. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kanzu ni za Wasabato. Mwenye kubisha aje na andiko. Haleluya.
Luka 3 mwalimu.
Ndiyo, 3:11.
3 Luka 11, Injili ya Luka 3:11.
Sawa.
Yasema.
Inasemaje?
Akawajibu akawaambia.
Akawajibu akawaambia.
Mwenye kanzu mbili.
Mwenye kanzu mbili.
Mwenye kanzu mbili.
Mwenye kanzu mbili.
Na ampe asiye na kanzu.
Haleluya. Mimi bahati mbaya mimi ninayo moja. Jamani, Yesu akawaambia mwenye kanzu mbili na ampe nani?
Asiye na kanzu.
Asiye na kanzu. Bwana awabariki sana. Hiyo imeisha. Lakini ukitaka kusoma zaidi tena kasome kitabu cha Mambo ya Walawi sura ile ya 16 mstari wa 4 utapata maelezo ya kanzu, lakini mafungu yapo mengi yanayozungumzia kanzu. Hata Samueli naye atengenezwa. Basi ngoja niachane niende kwa vijana, maana vijana naona wamenuna. Wanasema sasa mzee vipi? Bwana Yesu asifiwe.